Aliyejulikana kama Lonare. Kwa mara kadhaa Lonare alitaka achaguliwe ili kuchukua hatamu za uongozi wa nchi. Hata hivyo, uchaguzi ulipofika, matukio yasiyoeleweka yalijiri akakosa kuchukua uongozi. Lonare alikuwa na kichwa baridi, shupavu katika kujadili masuala ya kisiasa na mkakamavu katika kushambulia maovu ya kijamii. Lonare alikuwa mrefu wa kimo na kila umwonapo alikuwa na tabasamu usoni. Tabasamu ni silaha kali, kwani huweza kuangamiza kusudio mbaya. Alizungumza kwa tuo, aliyapima mawazo yake kabla ya kutamka lolote. Kwa wale waliotangamana nao, hakukosa kuwakumbusha kwamba haki hainuki taifa.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo alikuwa kichwa baridi na maana kuwa alikuwa na hofu. Kumbuka kuwa hakuchaguliwa, si ndio? Katika hatamu za uongozi wa nchi. Ukurasa 53 tunaambiwa Mwamba alitia masikio pamba, yaani kutoyasikia aliyosema Sagilu. Ni sehemu ya mwisho hapo haya ya kwanza. Tuanze nia ya Lonare.
Nia ya Lonare kuwania uongozi haikushangiliwa na wote. Kuna wale waliomkashifu na kumwita barakala, walimtusi na kumkebehi ili kumvunja moyo. Lonare akajua kwamba kibarua kigumu kilikuwa mbele yake. Akaendeleza kampeni zake huku akisubiri tarehe ya uteuzi ili aukabili ukweli. Sagilu naye alitaka kuteuliwa ili kugombea kiti cha eneo bunge la Matango kupitia chama cha Mtemi Lesulia. Naye pia alipingwa na watetezi wengine, lakini alikuwa na tumaini la kupata ushindi kutokana na usuhuba wake na mtemi wa nchi. Mwanasheria matajika aliyejulikana kama Mwamba na rafiki mkubwa wa Lonare alisimama ili kuteuliwa kupitia kwa chama cha ushirika. Sagilu hakuisha kumsuta huku akimkumbusha kuwa siasa ni mwanasheria. Mwamba alitia masikio pamba, akaendelea na kampeni zake.
Kwa hivyo alifanya kutoyasikia aliyosema nani? Sagilu. Kwa hivyo akaendelea na kampeni kupitia chama cha ushirika kwa sababu alikuwa mpinzani wa Sagilu. Ukurasa unaofuata 54 tunaona hayo yasikutie tumbo joto. Yaani Lonare alimtaka Mangwasha asiwe na wasiwasi. Haya ya pili, habari hizo.
Habari hizo nimeshazipata tangu juzi. Mawakala wangu hawalali, wala hayo yasikutie tumbo joto. Unajua kwa nini vijikaratasi vikasambazwa kule?
Haya, vizuri. Kwa hivyo hapa tunaelezwa kuwa Lonare alimtaka Mangwasha asiwe na wasiwasi kwa sababu ya yale ambayo alikuwa amesikia. Ukurasa 67, jaribu kuvuta fikira. Yaani hapa anasema awaze zaidi kukumbuka aina ya gari. Tuanze juu kidogo kwa sababu tulisoma sentensi hiyo. Tuanze baada ya kimya kirefu.
Baada ya kimya kirefu, Mangwasha alitamka, wenzangu, mie ninaona wale vijana ndio waliotia nyumba zetu moto, lakini hilo gari jekundu lina nini? Bungulu alimuuliza kwa wasiwasi. Hilo gari lilikuwa aina gani? Mangwasha aliuliza. Dadangu, tutajua vipi na giza lilikuwa limezagaa kila mahali? Mama aliyekuwa akinyonyesha mtoto alitamka. Jaribuni kuvuta fikra, mkijua ni gari aina gani, tutaweza kuwaambia polisi wakazisaka, Mangwasha alisema.
Kwa hivyo hawa ni wale wanawake ambao walikutana na wale vijana ambao walichoma makazi yao, si ndio? Kwa hivyo hapa alikuwa anawaambia wajaribu kuvuta fikra, yaani wajaribu kukumbuka aina ya gari ambalo waliona.
Ukurasa 69. Angelimpiga kalamu Chifu Mshabaha.
Chifu Mshabaha alisimama mbele yao. Aliangaza macho akamwona Mangwasha amesimama kando ya Lonare. Alikunja uso kama mtu aliyeona kitu kisichopendeza. Tangu Mangwasha akaidi pendekezo lake la kuolewa na rafikiye, hana madaraka mwema kwake hata kidogo. Angelimpiga kalamu kitambo, lakini alijua hasara itakuwa kwake. Alijua Mangwasha ni mfanyakazi hodari sana. Hakuna mwingine ambaye angeweza kutekeleza majukumu mengi kwa pamoja bila kulalama.
Haya, tufike pale. Kwa hivyo ina maana kuwa hapa Chifu Mshabaha anasema kuwa angemfuta kazi, yaani angempiga kalamu, angemfuta kazi Mangwasha, lakini kwa sababu Mangwasha ana bidii katika kazi, na ni kwa sababu alikuwa anajua Mangwasha alikuwa amemkataa rafiki yake wa karibu nani, Sagilu, na amemkatalia uchumba. Kurasa 75. Walipokaribia matango walitanua vifua. Kurasa 75.
Waketwa walipokaribia matango, wengi walitunua vifua huku wakipiga mbinja. Waliwaita majina ya kila aina wale waliowachomea nyumba zao. Wanawake walijifunga vibwebwe, wakatiririka mahadhi ya kikwao, wawe ni Waketwa au Wakule. La haula! Kweli afungaye kibwebwe si bure ana mchezo. Walipokuwa wakiimba, wakikashifu na kutusi, Lonare na watu wengine waliwasili. Walikuwa wameandamana na polisi ili kuchunga mali za watu zisiibiwe katika vurumai hili.
Kwa hivyo hawa ni Waketwa wakati ambapo waliamua kurudi kwao, si ndio? Kwa sababu kurudi sehemu yao ya matango, kujenga upya na kuketi sehemu ile, waache kufukuzwa. Kwa hivyo wakati walifika pale sehemu, walipokaribia matango, tunaambiwa walitanua vifua kwa maana ya walijisifu. Twende ukurasa 79 tusome kuhusu, alisema mtu mmoja aliyepandwa na mori. Aliyepandwa na mori ni aliyekasirika. Itakuwaje mwanamke huyu?
Itakuwaje mwanamke huyu atumwe na mtu kusambaza vijikaratasi? Huyu ni kibaraka wa mtu fulani wala si serikali, alisema mtu mmoja aliyepandwa na mori.
Na mtu huyu alikuwa anakasirika kwa sababu si haba alikuwa ameshikilia vile vijikaratasi ambavyo alikuwa anasambaza, walikuwa wanaambiwa wahame matango si kwao, si ndio? Haya, tuendelee ukurasa 92. Sagilu huenda akarambishwa sakafu. 92. 92.
Mtemi amekuwa akizunguka Waketwa ili awahamishe kutoka katika makao yao. Anataka kuadhimisha ardhi aliyopata kihalali. Anajua asipofanya hivyo, huenda akaukosa ushindi na kuwa kiongozi tena. Isitoshe, rafikiye mtemi wa dhati, Mzee Sagilu, yupo hatarini kisiasa. Huenda akarambishwa sakafu wakati wa uteuzi wa wagombea viti. Kwanza hakuna anayempenda hapa Matango, Lonare aliwafafanulia kwa tumbo kisha akaendelea.
Anafahamu kuwa Waketwa ni wengi sehemu hii, hivyo anataka kuvunja amani na kuharibu makao yenu ili msambaratika.
Huenda Karangito Sakafu huenda akashindwa. Kwa hivyo alikuwa anasema Sagilu huenda akashindwa, ndio maana alikuwa wanataka kuwafurusha pale Matango. Pia kuna pasulia mbarika ukurasa 95. Pasua mbarika ni kusema ukweli. Asimame kidete akaanza kupasua mbarika. Sentensi tuanze pale chini, sentensi ya mwisho 94. Ishara ya kukubali.
Ishara ya kukubali. Hili likazidi kuwasononesha Waketwa.
Tuanze Mafamba ndio uelewe Mafamba.
Mafamba ndiye aliyekuwa wa kwanza kuzungumza. Alitoa historia ndefu ya Matango. Alieleza namna ambavyo wenyeji walipata vyeti ghushi ya kumiliki ardhi. Alipotamka haya, watu hawakuweza kujizuia. Walitoa kelele zilizozimwa kwa kikundi cha hakimu. Alieleza kwamba serikali ilitaka kujenga soko kubwa ili raia wasichuuze biashara zao barabarani. Alisema mengi ambayo watu walidhani yangemwamsha hakimu. Kila alipotoa kauli zilidhaniwa kuwa na mashiko. Hakimu alitikisa kichwa, ishara ya kukubali. Hili likazidi kuwasononesha Waketwa. Ilipofika wakati wa Mwamba kutoa ushahidi, alisimama kidete akaanza kupasua mbarika. Watu walisalia vinywa wazi.
Kwa hivyo alianza kusema ukweli. Ukweli wa vile walikuwa wamebuni zile stakabadhi gushi. Kumbuka Mafamba alikuwa anatetea serikali ambayo ilikuwa inataka kuchukua ile ardhi ya Matango. Twende ukurasa 126, alibwaga kombora.
Hapana. Sauni, usiwe na hamaki za kitoto. Huenda huyu ni malaika aliyetumwa kutujenga kisiasa na kutuhakikishia ushindi. Tumsikilize tu huku tukijua kuwa ukweli uko karibu na huombi msamaha kwa yeyote, Lonare alishauri. Baada ya kusimulia maovu aliyotenda kwa niaba ya babake, Mashauri alibwaga kombora la tabia za mzazi wake. Wote sasa walisalia vinywa wazi. Walimhurumia sana kijana huyo. Walimpa ushauri namna atakavyoweza kuyasahau machungu yaliyomkabili. Ndipo Mashauri alipoweka wazi kusudio lake.
Mashauri kubwaga kombora ni pale alifichua uovu wa babake. Si wakati alikuwa amekasirika baada ya babake kumchukua Cheia mpenziwe. Amevimba kichwa, ukurasa 132. Amevimba kichwa ina maana ya viongozi wana kiburi, hawajali wananchi. Very true.
Uchumi wa nchi umewatia wengi taflisi. Viongozi wamevimba vichwa. Ninayasoma yote haya katika mitandao ya mawasiliano nikiwa huko ughaibuni. Wamewaacha watu kutumbukia mashimo na wameshikilia kutu kwamba wasalie humo. Waliongeza Lombo. Wamehiari kuwafukarisha ili wazidi kuwatawala. Dunia ya walalaheri hii.
Vizuri. Kwa hivyo hapa Lombo alikuwa anasema viongozi wamevimbishwa kichwa, yaani wameingiwa na kiburi na hawajali wananchi. Kurasa 137.
Maonevu ya chifu kwake yalivuka mpaka. Ina maana kuwa maonevu yalizidi. Huyu ni Magwasha anasema kuwa maonevu yake ameonewa, anaonewa na chifu. Ukurasa pia wa 141. Hivyo alipaswa kujulishwa mapema kabla ya maji kuzidi unga. Hapa ni Magwasha ambaye anamweleza Lonare mipango ya chifu kabla ya mambo kuharibika zaidi. Pia kuna rafiki yake wa Chada na Pete, yaani hapa ni Mbugulu, alikuwa anarejelea Mbugulu. Yaani hapa ni urafiki kati ya Magwasha na Mbugulu ulikuwa wa hali ya juu, ulikuwa wa kufa na kupona. Kwa hivyo nikija tutaanza maswali ya balagha.